Tena Bwana Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, sema ima Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia, nakuji tena mara ya mwisho, ima Yesu, Yesu, nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mungu, nakujia, nakujia Bwana.
Pale ulipo unaweza ukajiungamanisha moja kwa moja na nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapa. Inawezekana unaponitazama uko nyumbani kwako, ama uko barabarani, uko sehemu yoyote ile, pale pale ulipo kuna nguvu ya Mungu ya ajabu ambayo inashuka na itakuhudumia, itakuhudumia kabisa katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya maombi na maombezi, na nitaenda kusoma neno ambalo litakuwa linatuongoza kwenye maombi yetu haya siku ya leo. Neno kutoka Wafalme wa Kwanza sura ni ile ya 8 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao, ukaitetee haki yao. Ninafahamu una haki yako katika ufalme wa Mungu. Una haki yako katika ufalme kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Lakini kuna mambo uko nayo katika maisha yako na hayaendi. Inawezekana kuna vitu unatamani kuona vikiendelea, lakini haviendelei vile vitu. Inawezekana kuna mambo unatamani kuyaanzisha, lakini umeishia tu katika mawazo. Ukija katika matendo, hayo mambo hayafanyiki. Leo ninatamani tumwambie Bwana atende. Bwana asikie maombi yako. Bwana asikie dua yako. Bwana asikie vile ambavyo unatamani vitokee. Inawezekana wewe ni mgonjwa pale ulipo, lakini ni haki yako kabisa kwenye ufalme wa Mungu kupata uponyaji. Nataka nikuthibitishie kwa njia ya maombi haya kuna uponyaji ambao unakwenda kutokea katika maisha yako. Kwa njia ya maombi haya kuna mambo yanakwenda kutokea katika maisha yako. Nitaomba mahali hapa na nguvu za Mungu zitakushukia pale ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye ni mgonjwa, unaweza ukaweka mkono wako mahali ambapo pana udhaifu na nguvu za Mungu zitaingia ndani yako. Inawezekana kuna mtu unapozungumza hapa pale alipo amepata na stroke kwenye mwili wake, nguvu za Mungu zitakushukia na ghafla utasikia uwezo wa Bwana ndani yako na utarudi katika hali yako tena katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana umeambiwa huna uwezo wa kupata mtoto, lakini saa hii Bwana atakwenda kugusa, Bwana atakwenda kukupa uweza na utazaa katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana umezunguka kwa muda mrefu ukitafuta kazi, lakini siku ya leo kuna neema ya Bwana tofauti, na Bwana atakwenda kukusaidia, atakwenda kukusaidia. Ninaziona nguvu za Mungu zikishuka kwa mtu mmoja mahali pale alipo katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana inakushukia katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mtakatifu, wewe uliye asili ya mema, tumesimama leo hii mahali hapa sawa sawa na neno hili kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 45. E Bwana, sikia dua za watu wako, sikia maombi ya watu wako, sikia haja za watu wako, watu wako wanaokulilia katika madhabahu yako. Mungu, sikia, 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 usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Yule ambaye ni mgonjwa, inaachilia uponyaji, uponyaji, uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 uponyaji ushuke, uponyaji ushuke pale ulipo, pale ulipo, mwili wako ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo ukasikie mguso wa Bwana, ukasikie mguso wa Bwana, ukasikie mguso wa Bwana. Na huo ugonjwa ambao umekaa katika mwili wako ukuachie, ninaapisha, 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 ninaapisha huo ugonjwa ukuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazungumza nawe ambaye umesumbuliwa kwa muda mrefu na kisukari, pokea nguvu ya Bwana, pokea uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inaondoa hiyo hali ambayo umeambiwa ya kwamba hauna uwezo wa kushika mimba, ukapokee mimba kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho iliyoachilia ugonjwa, iliyoachilia utasa ndani yako, ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, hapatakuwa na mtu ambaye atakuwa ni tasa kati yao, nami ninaondoa hiyo hali ya utasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe ambaye unaona ugumu ndani ya maisha yako kila siku, kila saa, hauoni kuendelea, hauoni kuongezeka, kila muda na kila nyakati uko pale pale. Nguvu ya Bwana inashuka, nguvu ya Bwana inashuka, inaondoa huo ugumu, inaondoa huo ugumu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna vitu vinafunguliwa, kuna vitu vinafunguliwa, kuna vitu vinafunguliwa, kuna vitu vinafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna vitu vinafunguliwa. Imeandikwa, imeandikwa, watu hawa ni watu waliofungwa, wamewekwa mashimoni, wamefukiwa mashimoni, wala kuna okoaye, wala kuna asemaye rudisha. Nimesimama kwa uwezo wa Bwana majira haya kurudisha kila kilichoibiwa kwenye maisha yako. Kile kibali kilichoibiwa kikarejee, ile nyota iliyoibiwa ikarejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Ile amani iliyoibiwa ikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Ni neema ya Bwana inapita na amani ya Bwana inarudi, amani ya Bwana inakurudishia vile ambavyo vilivyopotea katika maisha yako, vinarudi, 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 vinarudi katika jina la Yesu Kristo. Kile kibali kinarudi, kile kibali kinarudi, ile neema ya Bwana inakusaidia, inakusaidia. Oh, pale ambapo walitazamia ndo mwisho wako, iko neema ya Bwana inayokusaidia na kukutia moyo, unavuka hapo. Ndio kuna mtu ninamwona alikuwa kwenye jaribu kali na amekata tamaa, ameona ndio mwisho wake, kama ambavyo wana wa Israeli walivyofika kwenye bahari wakaona hakuna njia. Oh, majira haya kuna njia inayotengenezwa, kuna njia inayotengenezwa, kuna njia inayotengenezwa, kuna njia inayotengenezwa, kuna njia inayotengenezwa. Reke sandarabasaka revo shamaraba. Oh, nguvu ya Mungu inapita na neema yake inapita na neema yake inapita. Unavuka kwenye hiyo bahari, unavuka kwenye hilo jaribu, unavuka kwenye hiyo kikwazo, unavuka kwenye hiyo changamoto. Bwana anakusaidia, Bwana anakusaidia, Bwana anakusaidia kwa njia ya malaika zake. Ndio ninaona malaika wa Bwana wakikusaidia, wakikushika mkono, wanakuambia safari inaendelea. Haijalishi pale ulipo unaona ugumu kiasi gani, iko neema ya Bwana inayokusaidia. Bwana anakugusa wewe ambaye umekata tamaa, Bwana anakuinua, Bwana anakuinua. Umechoka kabisa, iko nguvu ya Bwana inayoshuka, iko neema ya Bwana inayoshuka. Umekata tamaa, ni mfano wa yule mzee kule mbinguni, amekata tamaa, haoni kila kitabu kikifunguliwa, anahuzunika, lakini malaika anamwambia usilie, yuko Yesu Mnazareti aliyeshinda Kifo na mauti. Ana uwezo wa kufungua hii mihuri, ana uwezo wa kufungua hiki kitabu. Kuna mambo yamefungwa, kuna mambo ni magumu kwenye maisha yako, lakini yuko Yesu anaenda kuyafungua majira haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Abudu pamoja nasi wimbo huu, na pale ulipo neema ya Bwana itakushukia. Pale ulipo neema ya Bwana itakushukia katika jina la Yesu Kristo.
Nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Tumwambie tena, Bwana ametenda, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, Bwana siwezi kueleza, ametenda, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda.
Bwana asikie dua zako. Yeye ambaye anatenda maajabu atende na maajabu saa hii kwenye maisha yako, na akupiganie, akutunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe katika jina la Baba na la Mwana